Asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi, lakini bahati mbaya tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Nikiri kwamba idadi kubwa ya magoli inatuingiza kwenye wakati mgumu kama timu, lakini kwa upande wangu nadhani ni changamoto ya kuweza kwenda kufanya masahihisho ya namna gani leo nimeweza kucheza na kufungwa idadi kubwa ya magoli. Tulianza vizuri kuona wenzetu uwezo wao mkubwa ulikuwa kwenye eneo la kiungo. Tulijaribu kujitahidi kwenye eneo la kiungo kuwa salama, tulikwenda hivyo nadhani mpaka dakika 38. Bahati mbaya wakapata goli la kwanza, tukatoka half time, tumezungumza, tulivyorudi kipindi cha pili tumejaribu kutaka kupush kuona kwamba tunasawazisha lile goli na kucheza kwenye hali ya tahadhari. Bahati mbaya tulifanya kosa, mwenzetu akapata red card na red card ile ilikuwa ni moja sababu ya kuanza kupotea. Kadiri muda ulivyokwenda, ile hali ya kuvumilia kuhimili game, watu walipoteza confidence, wenzetu wakaweza kupata goli lingine na tukafanya kosa lingine tena tukapata kadi nyingine nyekundu, kitu ambacho kilitumiza. Lakini pamoja na hilo, utokaji wa goalkeeper wetu wa kwanza pia nao ilikuwa ni sababu. Aliyeingia nadhani aliingia akuta mechi iko intensity iko juu sana, alishindwa kuhimili kiasi kwamba tukajikuta tumekuwa kiakili tumeshindwa kuhimili na kubeba mzigo wa kufungua goli tano. Lakini pamoja na kupoteza mechi goli kwa goli nyingi, mechi kwa goli nyingi, lakini bado hatutakata tamaa kwa sababu timu ipo, tutakwenda kufanya masahisho na imani katika eneo tulilokuwepo, mechi zinazokuja tukicheza kwa ubora mzuri na kutafuta ushindi, tutazidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi.
Asante sana mwalimu. Nafasi yenu sasa wanahabari kwa ajili ya maswali.
Mwalimu, hali ya Shikalo iko vipi? Kwa sababu tumeona alipata majeruhi na alikuwa amekimbizwa.
Shikalo aligongwa kwenye goti na hali yake si nzuri. Nadhani tutampeleka hospitalini kwa ajili ya kumwangalia kwenye vipimo na kuona tatizo limekuwa kubwa kiasi gani, lakini hali yake si nzuri.
Karibu.
Mwalimu, pole kwa matokeo, lakini kwa mchezo ulivyoanza mwalimu, alionekana kama striker wako Charles Ilanfya aliwapa shida sana mabeki wa Simba Joash Onyango pamoja na Inonga, lakini ilionekana kama mawinga wako hawakufanya kazi thabiti.
Asante.
Ilikuwa inaonekana kama Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wanapanda sana kuishambulia safu yako ya ulinzi. Labda shida ilikuwa wapi hapo?
Sisi game plan yetu ilikuwa tunakwenda kushambulia mara tunapopata mpira. Na tukipoteza mpira lazima turudi kujaza kuwa na idadi nzuri kwenye eneo la kiungo, kama ambavyo kila mmoja wetu anavyojua, nguvu kubwa ya Simba iko kwenye eneo la kiungo. Tulikwenda hiyo vizuri mpaka tunakuja kufanya kosa ile dakika 38. Lakini Kapombe kaenda, nani kaenda, wao game yao lazima wale watu waende. Kilikuwa kikubwa sisi tunazuia vipi eneo la katikati na tunakwenda vipi kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama ambavyo unazungumza, kama tusingekuwa tuko vizuri kutokana na game plan yetu, pia Ilanfya asingewasumbua kwa sababu asingepata mipira. Tu shida imekuja alivyotoka pale goalkeeper wetu, lakini na red card tulioipata ya kwanza ilituumiza na ya pili ikatumaliza kabisa. Yeah.
Pende.
Kocha, pole kwa matokeo ambayo yamekukuta.
Yeah.
Swali langu lilikuwa ni moja tu kuhusiana na selection ya kikosi. Mwanzo kabisa kwenye lineup yako ulianza na Deo Kanda ambaye katika michezo mitatu nyuma ulikuwa umemwanzisha kabisa, nafasi yako anaanza ni Onesmo Mayala. Sijajua ni shida gani ambayo uliamua kuanza kumwangalia kwenye mchezo wa siku ya leo, lakini pia vile vile uliwaza nini kwa Deo Kanda kwamba kwenye mchezo wa siku hii ya leo anaweza akafanya kitu ambacho pengine Onesmo Mayala ambaye ameonekana kukupa game time nyingi ameshindwa kufanya kwenye mchezo wa siku ya leo?
Ya Onesmo mchezaji wa Mtibwa, Deo mchezaji wa Mtibwa. Nini nafanya kutokana na mpango kazi ambao tunaona kwa mechi husika itatusaidia. Tumetoka kucheza mechi Singida, lakini tulitoka kucheza mechi Mtibwa ndani ya muda mfupi tukaenda kucheza Singida. Tuliona baadhi ya maeneo pia watu wapumzike ili tuwe na nguvu nzuri ya kucheza game ya leo. Tatizo hakuna isipokuwa ni plani ambayo nilikuwa nimeiweka.
Sawa, karibu tutamaliza hapo.
Karibu hapa. Tutamaliza hapo swali la mwisho.
Sawa. Mwalimu, kwanza mimi nikupe pole kwa sababu ni matokeo ambayo pengine hata sisi hatutarajia kuona namna ambavyo Mtibwa msimu huu umeanza ukiwa na level kubwa sana performance, lakini umeonekana ukiwaheshimu Simba katika dakika zote 15 mpaka 45 za kwanza, kisha kipindi cha pili pia. Ni game plan ambayo uliongea na wachezaji kwamba tuwaheshimu Simba ama ni wachezaji wenyewe waliamua kucheza vile?
Ya kawaida game inapochezwa na matokeo yanavyotokea, ikishinda anasifiwa mwalimu, kifungwa mzigo anabeba. Mimi niseme tulichokifanya ndicho ambacho nilikitaka, bahati mbaya kimekataa, na nina imani tutakwenda kufanya masahisho, tutakwenda vizuri zaidi.
Swali la mwisho.
Wachezaji wangu ni wale wale, tuna points tulizonazo na wachezaji wale wale, game imekataa, tutajipanga tena.
Mwalimu, umeongea point hapo. Mara nyingi timu inapokuwa imepata matokeo negative, lawama zinakuwa kwa mwalimu. Obvious, yes. Na mimi nakutupia lawama. Kwa nini? Baada ya kupata kadi nyekundu ya kwanza, kwa mtu ambaye ana awareness juu ya mpira, kitu ambacho anakiexpect ni kuona unaifunga mechi. Unaifungaje? Utaintroduce kwenye kikosi wachezaji ambao ni kiasili ni defensive minded players, lakini kitu ambacho nilikiona baada ya kupata kadi nyekundu ya kwanza, still uliamini game iko wazi, ukaingiza offensive players. Hauoni kama hapa ndo tatizo lilipoanzia kwa kufunga mabao mengi?
Kama uliona vizuri, nilimuingiza Juma na Kotei, mentally wale ni defenders, kama uliangalia vizuri. Baada ya hapo nikatoa wale watu niliona wako exhausted, nikaingiza wengine, lakini sabu ya kwanza nilifanya kama unavyozungumza. Kotei ni holding midfielder, Juma Nyange ni holding midfielder, wana quality ya kuzuia. Kwa hiyo nililifanya hilo.
Second red card namuona Sultani kwenye high block, lakini pia nadhani ulimtoa pia Rashid kwenye eneo Isa Rashid kwenye fullback, ukaongeza tena mtu wa kushambulia. Nadhani hizo sub mbili ulifanyia research ya kutosha kabla?
Hata hizo ulivyoziangalia, Mbuzi humtumia kama fullback wa kushoto kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo tulimuingiza kuja kusaidia kwenye eneo la katikati na pembeni, kwa sababu tayari tumepungua watu wawili. Lakini kama una kumbukumbu nzuri, Omar Sultani msimu uliopita tumemaliza akicheza kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo nilifanya kutokana na mahitaji ya game yalivyokuwa. Bahati mbaya siku haikuwa yetu.
Asante sana mwalimu.
Asante.